A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika siku hii ya leo, hebu twende tukaanze kutafsiri ndoto. Na siku ya leo tunakwenda kuitafsiri ndoto hii ambapo kichwa chetu cha habari tunasema, ukiona ndoto hii tambua kuwa unapewa ujumbe muhimu usio wa kupuuzwa. Maana yake ndoto nyingi zinakuja kwa mfumo wa kumletea mtu ujumbe. Sasa vizuri zaidi endapo unapata ndoto ukawapelekea wale wanaoweza kutafsiri ndoto kuliko kuipuuza, ili wakuelekeze nini ambacho unachoelekezwa. Lakini sasa moja kwa moja, watu wengi huota ndoto, lakini wachache sana hutulia na kujiuliza, kwa nini ndoto hii imenijia? Lakini pia katika vitabu vya Tafsirul Ahlami, tafsiri za ndoto, kuna ndoto ambazo haziji kwa bahati mbaya, bali huja kama ujumbe wa tahadhari au kukuletea jambo lolote la kheri. Hivyo ndivyo tafsiri za ndoto jinsi zilivyo. Sasa basi, moja kwa moja hebu twende tukaone ulamaa wanasemaje juu ya tafsiri ya ndoto hii ambayo ukiiota basi ujue kuna kitu ambacho umeletewa, usikipuuze. Jaa fi kutubi ahli tafsir anna ru'ya, imekuja katika vitabu vya wanawazuoni wa tafsiri za ndoto ya kwamba takunu ala hasabi hali rai wa waktiha, huwa kulingana na hali ya mwenye ndoto na wakati wake. Yani ndoto huja kulingana na hali ya muotaji pamoja na wakati ambao anaota ndoto hiyo. Sasa basi, ndoto ambayo leo tunaitaja ni ndoto ambayo watu wengi huota na wakiota hutokea kuogopa. Lakini kwa mujibu wa wanawazuoni, si kila ndoto inamaanisha ubaya, la. Kuna ndoto zingine zinaweza zikaja kwa mujibu wa kukushtua, lakini ndoto yenyewe ikawa ni ndoto safi na salama. Sasa ndipo twende tukaangalie ndoto hii ni ndoto gani na inasemaje. Ndoto hii ni ndoto ya mtu kuanguka kutoka juu. Yaani mtu alikuwa amepaa juu kadondoka, vyovyote vile ameanguka kutoka gorofani, kwenye mti, kwenye gari, vyovyote vile, ili mradi tu umeanguka kutoka juu. Qala ba'dhu almufassirin, wamezungumzia baadhi ya mufassirina ru'ya, wale mufassiri wa ndoto, inna ru'ya as-suquti fil manami, hakika ndoto ya kuona kuanguka, ukiwa utaona unaanguka katika ndoto, basi ulama wanasema laisat daiman dalilan ala sharri, si dalili ya shari. Sio kweli kwamba ndoto ya kuota umepata madhara ya kuanguka kwamba ndoto hii ni dalili ya shari, sio kweli. Bal kad takunu tanbiha lirrai liyurajia nafsahu, Bali hali ilivyo ni kwamba ndoto hii inamkumbusha aliyoota ndoto hii, huwa inamkumbusha kujitathmini, ajitathmini yupo katika hali ya namna gani. Ndio sababu ya mtu kuota ameanguka katika ndoto. Sasa twende tukaendelee kuitazama ndoto hii. Ndoto hii ya kuota umeanguka inaashiria kwamba endapo mtu yoyote ataota amedondoka chini kutoka juu mpaka chini, popote pale, ifahamike wazi ya kwamba yoyote ambaye ameota ndoto ya kuanguka, basi atambue kwamba anaambiwa ajitazame, ajiangalie, ajitathmini. Na kwa nini tunasema kujitathmini? Kujitathmini maana yake aangalie katika maisha yake wapi anafanya masikhara, kwa sababu si muda anaweza akaanguka aidha kibiashara, anaweza akaanguka kiuchumi, anaweza akaanguka kimali, maana yake kupoteza mali, anaweza akaanguka kwa kuharibu labda nyumba, gari, anaweza akapoteza mke, watoto, anaweza akaanguka kwa kuharibu chochote. Sasa ukiwa utaota umeanguka, haina maana tayari umeshaingia katika ubaya, bali hii ni taarifa unapewa ujitathmini kwamba wapi unaharibu, wapi umekaa katika hali mbaya, wapi umejisahau, ili sehemu ambayo umejisahau uweze kukumbuka na kujiweka sawasawa, ili mradi usije ukaanguka. Kwa hiyo bado haujapata madhara, ila sasa hii ni ndoto ya kukukumbusha ya kwamba ukifanya mchezo pengine katika biashara yako utaanguka, au katika chochote kile ambacho umekianzisha na kinaendelea vizuri utadondoka. Sasa unakumbushwa ujikumbuke au ujitathmini au ujifikirie kwamba sehemu gani ambayo umeanza kulose halafu we mwenyewe hauithamini. Kwa hiyo unatakiwa ujitathmini, bado haujadhurika, haujapata madhara, isipokuwa unatakiwa ujitathmini. Kuna sehemu unaweza ukalose, kuna sehemu unaweza ukafeli, na kuna sehemu unaweza ukaharibikiwa. Kwa hiyo wahi kuziba mapema hayo matundu ambayo yanaweza yakakusababishia uvunjikaji wa matatizo yako, uharibikaji, uharibifu. Maana yake unaambiwa ujitathmini. Kwa hiyo mfano kama mimi nikiota ninaanguka, nikiamka asubuhi nitaanza kutathmini, hivi mimi ninafanya kazi gani? Kazi ambayo ninaifanya, sehemu gani ambayo ninajisahau sahau katika hii kazi? Nikiona kazi hii, kuna eneo fulani najisahau katika kazi zangu, basi nitaweka udhibiti wa hali ya juu kwa sababu nimekumbushwa katika ndoto. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo tafsiri ya ndoto. Kwa tafsiri ya ndoto huja kwa staili kama hiyo. Sasa yoyote katika wasikilizaji wetu wa chaneli yetu hii akiota anaanguka, basi hebu ajitathmini katika maisha yake, ni sehemu gani ambayo anaona pengine inakwenda ndivyo sivyo. Akishaigundua hii ndiyo sehemu ambayo inakwenda ndivyo sivyo, awahi kuikava mapema, awahi kuziba pengo mapema, ili isije ikatokea hali ya kudondoka kiuchumi au kikazi hiyo ambayo anayoifanya. Kwa hiyo hiyo ndiyo tafsiri ya ndoto hii, na ndio maana tukasema ukiota ndoto hii basi jua kwamba unapewa ujumbe ambao ni muhimu, na hakikisha unakuwa makini uufanyie kazi ujumbe huu ili usije ukafeli katika maisha yako au katika jambo lako ambalo umelianzisha. Sasa wengi wanaota anadondoka, lakini bado anakuwa haelewi. Jitahidi sana unapopata ndoto, mtafute mtu wa kukufasiria, akutafsirie ili Angalau upate kujua ulikuwa unaambiwa nini, unapewa ujumbe gani, na wewe upate kutambua na kujua na kuweza kujirekebisha na kuwa katika hali ya usawa, na usije ukafeli kulingana na ujumbe ambao ulipewa uweze kuufanyia kazi. Naam, nafikiri bila ya shaka mtakuwa mmenielewa vizuri katika tafsiri yetu ya ndoto ya siku hii ya leo. Kama kuna mtu hajaelewa, unaweza ukauliza swali kwenye comment, lakini pia naomba nikutangazie kwamba tunalo grupu letu ambalo ni grupu zuri linafundisha elimu ya dua na vitu mbalimbali katika mifumo ya dua. Grupu hili tumelianzisha, ambalo grupu hili ni la WhatsApp. Kama kuna mtu anahitaji na yeye kuwa miongoni mwa grupu hili, basi tunakuruhusu, utatutumia ujumbe katika WhatsApp kwamba na mimi nataka niingizwe kwenye grupu hilo, na tutakuingiza moja kwa moja katika grupu hilo inshallah. Kufikia hapo sasa, pia naomba nikutangazie kitabu ambacho tumekuwa tukikisupply kupitia katika njia za PDF kwenye WhatsApp yako. Pokea kitabu hicho kwa yoyote ule ambaye atakayekitaka, lakini kwa kutoa sadaka ndogo ya shilingi 15,000 utapata kitabu hicho. Hii sadaka hiyo itatusaidia sisi kuendesha chaneli yetu, lakini pia vile vile na wewe kitabu hichi utasoma, kitakusaidia sana katika dua mbalimbali, dua tofauti tofauti. Lakini kitabu hichi kinaelezea majina 30 ya Allah, majina 30 ya Allah pamoja na tafsiri zake na uzito wake na kila kitu. Sasa mwisho kabisa, hebu twende tukaangalie, je, ikiwa umeota ndoto hii, ufanye nini? Ufanye nini ili Mwenyezi Mungu akujalie kheri kwa hicho ambacho ni tathmini kiweze kukufaa? Uombe dua gani ili Mungu akusaidie juu ya hiyo tathmini yako uweze kufanya vizuri? Dua utakayoiomba ni hii, inasema: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma in kana fi ma ra'aytu risalatan fi ma ra'aytu risala faftah qalbi lifahamiha. Hiyo ndiyo dua. Wa in kana fiha khair faqarribhu ilayya wa in kana fiha takhdhir fanabbihni bilutufika. Hii ndiyo dua ambayo utakayoisoma endapo utakuwa unaomba msaada na unataka msaada kwa Mungu ili Mungu akuepushie na hiyo tahadhari aliyokupa, Mungu akuweke sawa katika kile ambacho pengine kilikuwa kinataka kuharibika. Inshallah, kufikia hapo usiache kusubscribe na kushare ili na ndugu zako wapate kuiona darsa yetu hii inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.